Sasa unaweza ukasema Mheshimiwa Freeman Mbowe anapitia kipindi kigumu sana kuliko vipindi vyote vilivyopita ndani ya Chadema. Freeman Mbowe anashuhudia kwa macho yake wajumbe wa kamati kuu wakimkana live na kutangaza kumuunga mkono Mheshimiwa Tundu Antipas Lissu pamoja na John Heche. Siku ya leo mwenyekiti wa Chadema mkoa wa Katavi ametangaza live kumkana Mbowe na kumuunga mkono Mheshimiwa Tundu Antipas Lissu. Anasema, mimi imeniwia vigumu sana kutoa msimamo huu, msimamo wa kuwaunga mkono Tundu Lissu kuwa mwenyekiti wa Chadema Taifa na John Heche kuwa makamu mwenyekiti wa Chadema Tanzania Bara, mpaka kuja kuongea na wanahabari kwa sababu naelewa mazingira yaliyopo ndani ya chama yalivyo, lakini nikaona sio vyema kuendelea kukaa kimya bila kutoa msimamo wangu, na wananchi ambao wanahitaji kusikia sisi viongozi wao tunasimamia wapi. Kwa hiyo jambo la kwanza, kwa nini namuunga mkono Mheshimiwa Lissu ni kwa sababu tumefanya research ya kutosha na wananchi wengi wanamuunga mkono Lissu. Mimi kipindi chote cha sikukuu za mwisho wa mwaka nilichukua muda wa kufanya research ya kutosha ili kujua wananchi wetu wanamuhitaji nani, hususani katika nafasi ya mwenyekiti wa taifa na makamu mwenyekiti wa chama chetu. Watu wa mkoa wa Katavi wanafahamu nimezunguka kwenye maeneo mbalimbali, nimeongea na wananchi wa kawaida kama vile wafanyakazi, wafanyabiashara, viongozi wa dini, wazee wangu wa jimbo la Mpanda mjini na kadhalika, na wote wanataka Lissu na Heche. Mimi nikasema siwezi kwenda kinyume na matamanio ya Watanzania, na sote tunaamini kuwa falsafa ya chama chetu ina imani katika umma, na mimi naamini kwamba nikisimama na umma bila shaka niko upande wa Mungu. Inawezekana Mungu amesema nao, ndio maana wakatoa maoni hayo. Ni sehemu ya yale aliyozungumza mwenyekiti wa Chadema mkoa wa Katavi Loda Konchele alipokutana na wanahabari New Safina Hoteli jijini Dar es Salaam Alhamisi Januari 16, 2025.